Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia nyingi za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Ngaokola Islamic Online TV, tunaendelea na darasa zetu katika hali ya kujuzana na kuelimishana kwa ajili ya kuendelea kupata maarifa mbalimbali ndani ya dunia tuliyokuwa nayo. Na leo katika darasa letu tutajaribu kuangalia asili ya maumbile ya mwanadamu kwa mujibu wa Qur'an. Kwa nini tunataka tuangalie asili ya maumbile ya mwanadamu? Naam, tunapozungumzia maumbile ya mwanadamu, Mwenyezi Mungu haya maumbile ndani yake ameyaweka, ndani yake kuna siri kubwa, siri ambayo leo kama mwanadamu angeweza kuzijua, basi angejua ubora wa Mwenyezi Mungu katika kumuumba mwanadamu. Leo watu wengi wanaishi, lakini bahati mbaya hawajaweza kujua maumbile ya mwanadamu. Jambo hili wamewaachia madaktari na baadhi ya wanazuoni katika kutambua hili umbile la mwanadamu. Sasa leo nikasema hapana, hebu tulete darasa kidogo kwa kuangalia umbile la mwanadamu na hususan katika asili ya umbile hili la mwanadamu, nini asili yake? Kwa sababu watu wengi kila mmoja anaelezea asili ya umbile ya mwanadamu. Wako ambao wanasema asili ya mwanadamu ni udongo, lakini wapo wanaosema asili ya umbile la mwanadamu asili yake ni maji. Kila mmoja anazungumza kwa kadhalika kwa kadiri vile ambavyo anavyoona na kwa mujibu wa baadhi ya maandiko ambayo yameweza kuandikwa kupitia Qur'ani ama maeneo mengine yale. Sasa leo tunataka tuangalie asili ya umbile la mwanadamu limetokana na asili gani ama imetokana na nguvu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba mwanadamu ndani yake amemwekea nguvu ya asili ambazo nguvu hizi mwanadamu anaishi nazo na anatembea nazo. Leo kama nguvu hizi zikapotea, basi mwanadamu huyu lazima atapoteza miongoni katika mambo makubwa anaweza kuyategemea katika maisha yake huyu mwanadamu tunayemzungumza. Sasa kwa kupitia Qur'an tuangalie misingi ama msingi wa umbile la mwanadamu kwa mujibu wa Qur'an. Allah anaanza kwa kuuliza ndani ya Qur'an, anasema falyanzur linsanu mimma khuliqa, ebu na atazame mwanadamu alivyoumbwa. Yaani kabla hamjaanza kumzungumza huyu mwanadamu, ebu kwanza mtazameni. Mnapoweza kumtazama huyu mwanadamu, basi bila shaka mtapata vitu vingi ambavyo Mwenyezi Mungu alipoviweka ndani ya mwili wa mwanadamu. Ukiangalia kauli hii, Mwenyezi Mungu anasema falyanzur linsanu mimma khuliqa, na atazame mwanadamu namna gani alivyoumbwa. Ukisoma Qur'an utagundua lau kama utamwangalia mwanadamu utaona vitu vya aina mbili Mwenyezi Mungu amemuumbia mwanadamu. Miongoni katika vitu hivyo utagundua kitu cha kwanza, ubora wa umbile hilo la mwanadamu ambalo Mwenyezi Mungu analizungumza, na hili utalipata ndani ya Qur'an pale Allah aliposema katika surati Tin, Allah anasema laqad khalaqna al-insan fi ahsan taqwim, hakika tumeliumba umbile la mwanadamu katika umbile lililokuwa bora, ama umbile la taqwim, kwa bimaana katika mahesabu yaliyokuwa bora. Kwa bimaana lau kama ukamchukua huyu mwanadamu, cha kwanza utagundua ubora wake. Yani mwanadamu mpaka anakuwa hivi, kuna kitu kilichomfanya kuwa bora ndani ya mwili wake. Lakini mwanadamu huyu huyu pamoja ukagundua huu ubora wake, Allah anasema tena ndani ya Qur'an, laqad khalaqna al-insana fi kabad, hakika huyu mwanadamu utaona ndani yake pia ameumbiwa madhaifu. Madhaifu haya mwanadamu anaishi nayo, na hayo madhaifu ndio ambayo yanamfanya mwanadamu kuwa ni kiumbe dhaifu. Sasa tuangalie ile asili ya mwanadamu katika umbile lake, Mwenyezi Mungu amemuumba kwa vitu gani? Na hapa tutaenda kumwangalia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Huyu Bwana Mtume tunayemzungumza ni mwanasayansi mkubwa kuliko mwanasayansi yoyote duniani. He is a master of the master of science in this world. Ni mwanasayansi mkubwa mbobezi kuliko mwanasayansi yoyote unayemjua wewe katika hii dunia. Sasa Bwana Mtume anatuambia khuliqa al-insanu ala arba, huyu mwanadamu mnayemtaka kumzungumza, basi tambueni katika hayo mambo aliyoweza kuumbiwa katika asili ya umbile lake, Mwenyezi Mungu amemuumba kutokana na asili ya nguvu nne, Alba Nasir ama four forces of nature, Asili ya nguvu nne. Nguvu hizi nne zilikaa pamoja, akaja akaumbiwa mwanadamu. Hizi nguvu nne Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Bwana Mtume anazielezea hizi asili ya nguvu nne. Ya kwanza, Bwana Mtume anasema katika hizi nguvu nne kuna nguvu ya asili ya maji, kuna nguvu yenye asili ya udongo, kuna nguvu yenye asili ya moto, lakini pia kuna nguvu yenye asili ya hewa. Nguvu hizi nne zote Mwenyezi Mungu aliziumba akaziweka ndani ya mwili wa mwanadamu. Ukiangalia historia, Mwenyezi Mungu wakati analiumba umbile la mwanadamu, Mwenyezi Mungu katika hizi nguvu nne alizigawanya katika sehemu kubwa mbili. Hizi nguvu nne akazigawanya katika makundi mawili. Kundi la kwanza, Mwenyezi Mungu akaumba umbile la mwanadamu ambalo kuligawanyika katika hizi nguvu nne, nguvu mbili kakaunda kundi la kwanza ambalo ndani yake kuna nguvu mbili, ambapo nguvu hiyo ni nguvu ya asili ya maji na asili ya nguvu ya udongo. Hizi nguvu mbili ndizo ambazo zilizobeba mpaka watu wengi sana wanapozungumza asili ya umbile la mwanadamu wanasema asili yake ni nguvu ya maji pamoja na asili ya udongo. Hizi ni nguvu mbili katika zile nguvu nne ambazo nguvu mbili hizi ziliweza kutengeneza ile umbile la mwanadamu linaloonekana, ambalo na hili Mwenyezi Mungu analizungumza ndani ya Qur'an pale ambapo Mwenyezi Mungu anasema wa qala rabbuka lilmalaika inni khalqi bashar min turab. Mwenyezi Mungu aliwaambia malaika kwamba mimi Allah anasema nataka kumuumba mwanadamu umbile lake linalotokana na asili ya udongo. Inni khalqi bashar min turab, nataka kuumba kiwiliwili cha mwanadamu, hili kiwiliwili tunaliona kutokana na asili ya nguvu ya udongo. Lakini pia Mwenyezi Mungu ukiangalia tena katika sura Furqan, Allah anasema wa huwa alladhi khalaqa min alma'i basharan, yeye Allah ndio kaumba umbile la mwanadamu kiwiliwili chake kutokana na asili ya nguvu ya maji. Kwa hizi nguvu mbili Mwenyezi Mungu alizichukua akatengeneza umbile la mwanadamu ili ambalo linaloonekana kutokana na asili ya nguvu ya maji pamoja na asili ya nguvu ya udongo, ikatengenezwa kiwiliwili cha mwanadamu. Kwa Mwenyezi Mungu alipomwambia Jibril, alipomwambia Israel aende akafate sehemu ya malighafi ya udongo kwa ajili ya kuumba kwa mwanadamu, huo udongo uliokuweko Mwenyezi Mungu alichanganya na nguvu ya maji kisha ukafinyangwa. Baada ya kufinyangwa, ndiyo Mwenyezi Mungu akalitengeneza ili umbile la mwanadamu kwa muonekano wa nje na muonekano wa ndani, akalitengeneza ili umbile. Lakini baada ya kutengenezwa ile umbile, Nabii Adam alikuwa bado ana asili ya kufanya chochote. Kwa sababu gani? Katika zile nguvu nne alizozieleza Bwana Mtume, kuna nguvu mbili ndani yake zilikuwa hazijawekwa, ambazo kama tulikuwa tuko sambamba, hizi nguvu mbili zilizobaki, kuna asili ya nguvu ya hewa na asili ya nguvu ya joto. Hizi nguvu mbili Mwenyezi Mungu alikuwa bado hajaziweka ndani ya umbile la mwanadamu ambalo ndani yake liliumbwa kutokana na asili ya nguvu ya maji na nguvu ya udongo. Kwa Nabii Adam baada ya kuumbwa alikaa kwa miaka aliyakuwa umbile lake likiwa bado halina uwezo wa kufanya chochote. Kwa sababu gani? Katika zile nguvu nne zilikuwa hazijakamilika ili mwanadamu kuweza kufanya mambo yake yanayostahili. Ndipo Mwenyezi Mungu sasa akachukua nguvu tena za aina mbili, ambao nguvu ya hewa pamoja na nguvu ya joto, ambazo hizi nguvu ya hewa na nguvu ya joto ndio nguvu ambazo zimeenda kutengeneza kitu kinachoitwa arroho, kwa bimaana ni roho, ambayo roho tunayozungumza asili yake ni nguvu za aina mbili, baina ya nguvu ya hewa na nguvu ya joto. Na hii roho ndiyo inayoleta uhai ndani ya umbile la mwanadamu. Na ndio maana Bi Adam baada ya kuumbwa alikuwa bado hayuko hai. Kwa sababu gani alikuwa hayuko hai? Katika zile nguvu nne, nguvu mbili alizotengenezewa umbile lake baina ya nguvu ya maji na nguvu ya udongo, nguvu mbili ya hewa pamoja na joto ilikuwa bado haijaingizwa ndani ya mwili wake. Sasa Mwenyezi Mungu akatuambia tena ndani ya Qur'an, baada ya kumuumba Nabii Adam aliyekuwa bado yuko hai, sasa anataka kumfanya kuwa hai, na ili awe hai ililazimika amletee nguvu yenye asili ya kuweza kupata kuwa hai, ambayo hapa Mwenyezi Mungu akachukua nguvu za aina mbili, baina nguvu ya hewa pamoja na nguvu yenye asili ya joto, akazichanganya pamoja, ambapo nguvu hizi zimebebwa katika kitu kinachoitwa ar-roho. Sasa ar-roho, kwa maana tunazungumza roho, ni elimu yake ni pana na hakuna anayejua isipokuwa ni Allah, na ndio maana Allah anatuambia wayasalunaka anir ruh, wanakuuliza juu ya roho, Waambie hiyo roho wanayotaka kuijua elimu yake hatukuwapa isipokuwa kwa wachache, ila ukubwa wa elimu hiyo anayo Allah. Sasa uchache wa elimu ya roho ni muunganiko wa nguvu mbili baina ya nguvu ya hewa na nguvu ya joto. Sasa Mwenyezi Mungu ndo anatuambia baada ya kumuumba Nabii Adam aliyekuwa amebebwa katika nguvu mbili ili umbile lake, sasa analitaka kulifanya ili umbile kuwa hai. Mwenyezi Mungu akasema baada ya kumuumba Nabii Adam, thumma fasawahu wa nafakha fihi min ruhi, kisha Mwenyezi Mungu sasa akampulizia roho. Unaposikia kupulizwa, maana yake ndani yake kuna asili ya hewa. Kwa Mwenyezi Mungu akapuliza asili ya roho baada ya kumpulizia Nabii Adam, thumma fasawahu wa nafakha fihi min ruhi, kisha tukampulizia roho. Maana roho asili yake ni hewa, na hewa haina tabia ya kuonekana, hewa haionekani. Hizi nguvu mbili baina ya nguvu ya hewa na nguvu ya joto, hizi nguvu mbili huwa hazionekani. Watu ni rahisi kuona moto, lakini si rahisi kuweza kuliona joto. Kwa maana hewa na joto ni vitu ambavyo visivyoonekana, invisible, havionekani. Kwa Mwenyezi Mungu alipuliza yenye asili ya hewa ambayo ndani yake pia ilibeba nguvu ya joto. Nabii Adam baada ya kupuliziwa ile roho ambayo na asili ya nguvu ya hewa na asili ya nguvu ya joto, ile roho moja kwa moja ama ile nguvu ilienda kuingia ndani ya mwili wa Nabii Adam. Na ilipoingia ndani ya mwili wa Nabii Adam, watu wanajiuliza sasa, hii roho baada ya kupulizwa ilienda katika meno gani ya mwili wa Nabii Adam? Hapa tunakuja kuona Mwenyezi Mungu baada ya kupuliza roho moja kwa moja ilienda katika moyo wa Nabii Adam. Kwa nini roho ilipopulizwa Mwenyezi Mungu aliipeleka moja kwa moja katika moyo? Kwa sababu moyo ndio kiungo ambacho kinachoweza kufanya kazi na kazi hiyo ikasababisha viungo vyote vikawa hai ndani ya mwili wa Nabii Adam ama ndani ya mwili wa mwanadamu. Kwa bimaana hiyo, ili viungo vingine viwe hai, kwa bimaana hiyo roho lazima iweze kutembea kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ili itembee lazima inahitaji mfumo wa mzunguko wa damu. Mwenyezi Mungu akachukua ile roho akaipuliza katika moyo wa Nabii Adam. Na baada ya kupulizwa katika moyo wa Nabii Adam, ule moyo sasa ukaanza kuwa hai, ukaanza kufanya kazi. Baada ya kufanya kazi, ule moyo ukasababisha damu ikafanya kitu kinachoitwa single circulation, ama mzunguko wa damu kutoka katika moyo kwenda katika mapafu. Kwa nini ilikuja katika mapafu? Kwa sababu Mwenyezi Mungu alikuwa anataka mfumo wa mapafu ufanye kitu kinachoitwa gaseous exchange, ama mbadiliko wa hewa, kutoa hewa ya carbon dioxide ambayo ni chafu katika mwili wa Nabii Adam na kuingiza hewa ya oxygen ambayo yenyewe ni asili ya usafi. Sasa hewa ilipofika katika mapafu, Nabii Adam ililazimika kupiga chafya. Kwa nini alipiga chafya? Kwa sababu ya kufungua mfumo wa upumuaji ambao huu mfumo sasa kulazimisha kiwango cha oxygen katika dunia kuingia katika mfumo wa mapafu na kutoa hewa ya carbon dioxide. Na ndio maana Nabii Adam baada ya kupuliziwa roho na kuingia katika moyo wake, kitu cha kwanza Nabii Adam aliweza kupiga chafya. Kwa nini alipiga chafya? Alikuwa anasafisha mfumo wa hewa katika mwili wake. Na tendo hili la kupiga chafya ndipo Mwenyezi Mungu akamwambia Nabii Adam amshukuru. Hapa ndani yake kuna darasa lingine kubwa, lakini inshallah hili tutakuja kulizungumza. Leo ilikuwa ni kuangalia asili ya nguvu nne. Nguvu ngapi? Nne. Hizi nguvu nne tukasema, nguvu ya kwanza ya udongo, nguvu ya pili nguvu ya maji. Hizi nguvu mbili zilitengenezwa ili umbile la Nabii Adam. Halafu kulikuwa na nguvu ya tatu ambayo ni nguvu ya hewa, na nguvu ya nne ilikuwa ni nguvu ya joto. Hizi nguvu za joto zilikuja kulipatia umbile la Nabii Adam kupata kuwa hai. Na ndio maana leo mwanadamu anapokufa utaona kwamba kitu cha kwanza kujua kwamba huyu mwanadamu amekufa, kwanza zitaondoka zile nguvu mbili baina ya nguvu ya hewa na nguvu ya joto. Zinapoondoka hizi nguvu, Nabii Adam ukimwangalia ama mwanadamu katika upumuaji wake unakuta huwezi kukuta asili ya hewa, na hata ukigusa asili ya joto katika mwili unakuta imepotea. Unakuta umbile lina baridi, linakuwa lenyewe linakuwa lina 0 centigrade, ambao hakuna yenye asili ya joto hata kidogo. Lakini pia hata upumuaji unakuwa haupo. Kwa sababu gani? Ile roho imeshatoka ambayo ni asili ya nguvu ya joto pamoja na hewa linalopatia uhai umbile la nabii ama la mwanadamu. Na hapa ndio utakuja kuona Mwenyezi Mungu alipomuumba mwanadamu, tunaposema asili yake, basi asili yake ni ya vitu vinne ama nguvu nne. Hili ndio umbile la mwanadamu. Nguvu ya kwanza, nguvu ya hewa; Nguvu ya pili, nguvu ya joto. Nguvu ya tatu, nguvu ya maji. Nguvu ya nne ni nguvu ya udongo. Na hizi nguvu zina athari kubwa sana katika mwili wa mwanadamu, na hakuna mwanadamu anaweza kuishi bila hizi nguvu. Na ndio maana mwanadamu ili aweze kuwa sawa, anatakiwa mwili wake uwe katika asili ya nguvu ya joto, katika optimum temperature, katika joto lilikuwa na msawazo sawa, lisizidi lisipungue. Lakini pia lazima huyu mwanadamu apate asili ya nguvu ya hewa, awe na tabia ya kupumua ili aendelee kuwa hai. Na ili umbile lake hili la mwili liendelee kuwa salama, basi mwanadamu anahitaji nguvu ya maji na asili ya nguvu ya udongo. Leo kama hizi nguvu mbili pia zikapotea, mwanadamu hawezi kufanya chochote pia. Kwa bimaana anahitaji asili ya nguvu ya udongo kupitia vyakula anavyokula, pia anahitaji asili ya nguvu ya maji ambayo mwanadamu aweze kunywa katika kufanya mwili wake kuwa bora. Kwa inshallah tunaendelea kupiana darasa na vitu mbalimbali ambavyo vimejificha in deeply, ili watu waendelee kupata darasa kupitia akaunti yetu hii ya Ngaokola Online TV. Kwa inshallah wale ambao hawaja subscribe wajitahidi kusubscribe na kulike na hata kushare hizi darasa mbalimbali tunazoendelea kupeana. Lakini inshallah darasa hili litaendelea. Cha kwanza tumeishia katika nguvu nne za mwili wa mwanadamu ama umbile lake ambao Mungu alipomuumbia. Lakini pia tunapokuja kuangalia hivi vitu sasa, tunakuja kuangalia ubora wa umbile la mwanadamu. Kwa nini Mungu anasema laqad khalaqnal insan fi ahsan taqwim, laqad khalaqnal insan fi kabad. Mungu amemuumba mwanadamu katika ubora na amemuumba katika udhaifu. Vipi tunaweza kupata ubora wa umbile la mwanadamu kupitia hizi nguvu nne, na vipi tunapata udhaifu wa mwanadamu katika hizi nguvu nne? Inshallah usiache kutufuatilia katika channel yetu hii ya Ngaokola Islamic Online TV. Utaendelea kupata darasa mbalimbali. Endelea kusubscribe na kushare, utaendelea kupata vitu ambavyo hujawahi kuvifikiria katika maisha yako. Ungana nami Maalim Hussein ama Dr. Hussein Ngaokola kuendelea kupata darasa mbalimbali ambazo hukuwahi kuzifikiria kuzipata katika maisha yako insha Allah.